Selassie I. How many inches do I need to be a ruler? Juu our leaders wamepotea njia ya kutulead us. Game inachezwa State House, we hata CR7 hawezi ingia na Adidas. Kenya polisi atakutii tu kama unaweza mnunulia chai, bila ya macho atakuonea na kutoa hadi uhai. Story ya Embu Brothers bado ina investigatiwa na DCI, bado walikuwa busy wakisukuma agenda ya BBI. BBI imekuwa broken bridge initiative, wasted more than 5 million trying to be creative. Umoja tunaimba tu kwa national anthem alafu tunaipita Nairobi. Recently kushare memes na funny clips ndo imekuwa my hobby. Wewe unanicheka sina kitu ya kushare kwa status, na wewe unashare bibi na mvulana mwingine na unamlipia hadi kodi. According to the COVID rules, bado country iko under curfew until further notice. Enyewe baba haja notice. Polisi wa Kenya nasikia ni wazuri, wanakuua ili usiuliwe na COVID. Kazi yenye iko na pesa sahii ni kuuza coffin every day. Be sure people are down, si vijana, si wamama, hadi mawakili. Nani atatuwakilisha? Uhuru na democracy si iliisha? Acha nikuwe rafiki wa landlord, ndo ile siku nikiuliwa anaweza nikodisha maisha ingine. Selassie I.
Hii nchi si nchi, nchi iko na vitimbi, nchi imejaa wizi na ubaguzi, nchi wanaojiona ni maleaders wanakaa kuwa viziwi. That's why wananchi wakidai haki zao wanaona ni machizi. Nchi MPs wanaitwa masponsors instead waheshimiwa, juu wanatumia doo za CDF kwa kula mabibi za watu, na kuna studio amedefer course ati juu fees anadaiwa. Nchi imejaa mauaji, kila siku mayouth wanauliwa kwa street bila anwani. Nchi bado tuko chini ya mkoloni Mwafrika. Nchi uchumi inazidi kupanda instead kushuka. Nchi kila sekta imejaa visanga. Ukisimama kudai haki yako unapea awadi ya matanga. Nchi hatuna huruma hadi tumefika kuwadhulumu mayatima. Nchi MPs wanafight kwa parliament wamekosa hekima. Nchi inakaa tu kuongozwa na kina Bikize. Juu gava haiwajali mayouth na wafavour tu wazee.